Karibu sana mwanafamilia wa Nyumba ya Simulizi. Leo tumekuletea simulizi bomba na nzuri kweli kweli, yenye mafunzo na msisimko wa hali ya juu. Lakini kabla hatujaanza simulizi yetu ya leo, naomba unisaidie. Bonyeza kitufe cha subscribe kwenye chaneli yangu, kisha uweke alama ya kengele ili usipitwe na simulizi mpya kila siku. Nadia alikuwa msichana wa miaka 25, mwenye umbo la kuvutia na tabasamu laini lililoficha huzuni ndani yake. Alifanya kazi kwenye benki moja maarufu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kila asubuhi alikuwa akifika kazini akiwa amevalia suti nadhifu, akiwa na faili mkononi na harufu nzuri ya manukato yake. Watu wengi walimpenda kwa urembo, heshima na uaminifu wake kazini. Lakini ndani ya moyo wake, Nadia aliishi na maumivu yaliyomwandama tangu utotoni. Baba yake, ambaye alikuwa ofisa wa serikali, aliuawa kikatili miaka 10 iliyopita. Polisi walifunga faili wakisema ni wizi uliokwenda vibaya, lakini Nadia hakuwahi kuamini hivyo. Alijua kulikuwa na siri kubwa iliyofichwa. Siku hiyo, kama kawaida, Nadia alikuwa amekaa kwenye dawati lake benki. Alikuwa anahesabu pesa kwa uangalifu huku akimsikiliza meneja wao, BW Gervas, akiongea na wateja wakubwa. BW Gervas alikuwa mtu mwenye haiba, mwenye umri wa makamo, na watu walimwamini sana. Nadia alimwona kama baba wa pili. Hakujua kwamba mtu huyo ndiye aliyekuwa akificha jambo kubwa dhidi yake. Dada Nadia, rafiki yake Asha alimuita kwa sauti ya chini. Umemsikia meneja? Kuna uhamisho mkubwa wa pesa leo kutoka akaunti ya kampuni fulani. Mamilioni. Nadia alitabasamu. Sio ajabu, benki hii kila siku ina mamilioni yanapita. Hakujua kuwa pesa hizo zilikuwa sehemu ya mpango mkubwa wa wizi uliopangwa kwa miezi kadhaa. Wakati saa zilikuwa zikisogea kuelekea saa 4 asubuhi, watu walioshika nafasi zao za kazi hawakujua kwamba dakika chache zijazo zingebadilisha maisha yao milele. Mara ghafla taa zikaanza kuzimika. Umeme ukapotea. Watu wakaanza kuzungumza kwa hofu. Sekunde chache baadaye, mlango wa nyuma wa benki ukafunguliwa kwa nguvu. Watu watatu waliovaa barakoa nyeusi wakaingia wakiwa na bunduki mikononi. Wote chini, hakuna kelele. Mmoja wao alipiga kelele kwa sauti kali. Wafanyakazi wakaanza kupiga yowe, wengine wakajificha chini ya meza. Nadia alitetemeka, alijilaza chini huku akijaribu kuficha uso wake. Moyo wake ulibisha kwa kasi. Alikuwa hajawahi kushuhudia tukio kama hilo maishani mwake. Wahalifu walikusanya pesa haraka haraka, kisha wakakimbia wakiacha moshi wa risasi ukijaa hewani. Dakika chache baadaye polisi walifika, lakini walikuwa wamechelewa. Meneja Gervas alikuja huku akijifanya mwenye hofu. "E Mungu wangu, wameiba mamilioni," alisema kwa sauti ya huzuni. Lakini ndani ya macho yake kulikuwa na kitu cha ajabu, tabasamu la ndani ambalo Nadia hakuliona wakati huo. Baada ya saa moja, polisi walichukua rekodi za kamera za CCTV. Wakati walipozitazama, Nadia alihisi damu ikimganda. Kwenye video, mtu aliyevaa koti kama lake, mwenye umbo sawa na lake, alionekana akifungua mlango wa nyuma wa benki sekunde chache kabla ya wizi kutokea. "Dada, huyu si wewe?" Polisi mmoja aliuliza kwa sauti kali. Nadia alibaki kimya, machozi yakimtiririka. "Hapana, si mimi, mimi sikufanya kitu." Lakini hakuna aliyeamini. Meneja Gervas akashtuka kwa sauti ya kuigiza. "Haiwezekani. Nadia, nilikuamini." Nadia alihisi dunia ikimzunguka. Watu waliompenda kazini walimtazama kwa mashaka. Ndani ya dakika chache, maisha yake mazuri yakageuka kuwa ndoto mbaya. Polisi wakaanza kumuuliza maswali, wengine wakianza kumrekodi kwa simu. Alijua hakuwa na muda mwingi. Akijua kwamba huenda akawekwa ndani bila kosa, Nadia aliamua kukimbia. Alinyakua pochi yake, akatoka kwa kasi kupitia mlango wa dharura kabla hawajamkamata. Wakati magari ya polisi yakianza kuzunguka mtaa mzima, Nadia alikuwa tayari kwenye daladala, akielekea sehemu ambayo hata yeye hakujua ni wapi. Akiwa kwenye kiti cha nyuma, machozi yakimtoka, alijisemea kwa sauti ya chini, "Sitakubali nisingiziwe, nitagundua nani alinihujumu." Ndipo safari yake ya hatari ikaanza, safari ya ukweli, usaliti na giza lililofichwa nyuma ya sura za watu wa mjini. Siku mbili zilikuwa zimepita tangu wizi wa benki ulipotokea. Kila kitu kilibadilika haraka. Habari za mfanyakazi wa benki aliyeiba pesa zilikuwa kila kona ya jiji. Vyombo vya habari vilikuwa vikirudia picha za Nadia kutoka kwenye CCTV, wakisema anasakwa na polisi kwa kosa la wizi wa mamilioni ya pesa. Nadia hakuamini kilichokuwa kinatokea. Alikuwa amejificha kwenye chumba kidogo cha kupanga Sinza kilichojaa joto na giza.
Hakuwa na chakula, simu yake ilikuwa imezimwa na moyo wake ulijaa hofu. Alijua jambo moja tu, kuna watu wanamzunguka. Kila kitu kilipangwa kwa uangalifu, na yeye ndiye aliyefanywa kuwa mhanga. Alijilaza kitandani, macho yakiwa yamevimba kwa kulia. Baba, kama roho yako inaniona, nionyeshe ukweli, nani ananifanyia hivi? Sauti ndogo ikatokea mlangoni. Usilie sana Nadia. Alishtuka, akainuka haraka. Mlangoni alisimama mwanaume aliyevaa kofia nyeusi, sura yake ikionekana kwa mbali. Alikuwa na mwonekano wa mtu aliyezoea maisha magumu, lakini macho yake yalikuwa na utulivu wa ajabu. Wewe ni nani? Nadia aliuliza kwa hofu. Mimi ni Kelvin, akajibu yule mwanaume kwa sauti tulivu. Nilimfahamu baba yako zamani. Tulifanya naye kazi kwenye idara ya uchunguzi wa fedha kabla hajauawa. Nadia alishtuka. Unamfahamu baba yangu? Unajua nini kuhusu kifo chake? Kelvin alikaa kitini taratibu. Ninajua mengi kuliko unavyofikiri. Kifo chake hakikuwa ajali. Baba yako aligundua mtandao wa wizi wa pesa unaohusisha watu wakubwa serikalini. Mmoja wa watu waliokuwa akimwamini sana ndiye alimsaliti. Alikuwa akipanga kufichua kila kitu, lakini akauawa usiku ule kabla hajafika kazini. Nadia alishindwa kuongea. Unamaanisha meneja wangu BW Gervas? Kelvin alimtazama kwa macho makali. Ndiyo, yeye na watu wengine watatu ndio waliopanga wizi huu wa sasa. Walihitaji scapegoat, mtu wa kumlaumu, na wewe ukawa chaguo sahihi kwao. Walitumia CCTV bandia na ushahidi wa uongo kukutumbukiza kwenye kesi hii. Nadia alihisi damu ikipanda usoni, hasira na uchungu vikamzidi. Kwa hiyo hii yote ni mchezo? Wameniharibia maisha kwa hila zao. Kelvin akamkaribia. Ndiyo, lakini bado una nafasi ya kujitetea. Kuna faili moja muhimu ambayo baba yako aliiacha. Ndiyo ushahidi pekee wa kuonyesha ukweli wote. Ndiyo sababu mimi bado niko hai, kwa sababu najua wapi ipo. Nadia alitulia, moyo wake ukipiga kwa kasi. Tunaipataje? Kelvin akajibu taratibu. Tunahitaji kwenda Mikocheni. Kuna nyumba ya zamani ambayo ilikuwa ya rafiki wa baba yako. Faili hilo linaweza kuwa limehifadhiwa huko. Lakini lazima tuwe waangalifu. Gervas na watu wake wana macho kila sehemu. Usiku ulifika. Nadia alivaa kofia kubwa, akaficha uso wake, na kwa mara ya kwanza alijiona kama mtu anayeishi upande wa giza. Walitembea kimya kimya barabarani, wakiingia kwenye mitaa ya nyuma ya jiji. Wakati wanafika karibu na nyumba ya zamani, Kelvin alisimama ghafla. Shi! Akashika mkono wa Nadia. Kuna mtu anatuvizia. Mbele yao, kivuli cha mtu kilionekana kikiangaza tochi. Ilikuwa gari jeusi likiwa limeegeshwa kando, watu wawili waliovaa mavazi meusi wakiwa ndani. Wamejua tupo hapa, Kelvin aliongea kwa sauti ya chini. Hawa ni watu wa Gervas. Nadia alitetemeka. Tutafanya nini? Kelvin akavuta bastola ndogo iliyofichwa kiunoni. Leo hatutakimbia. Leo tunaanza vita ya kujua ukweli. Wakiwa wamejificha nyuma ya ukuta, milio ya risasi ikasikika ghafla. Pap, pap. Anga ya usiku ikatetemeka. Nadia alishika kichwa, akihema kwa nguvu, akajua maisha yake hayangekuwa tena kama zamani. Usiku ulikuwa kimya, upepo ukivuma taratibu kupitia vichochoro vya Mikocheni. Nadia na Kelvin bado walikuwa wamejificha nyuma ya ukuta wa nyumba ya zamani, wakisikiliza milio ya magari ikipita mbali. Baada ya dakika chache, Kelvin alitoka taratibu na kuangalia upande wa barabara. Wameondoka, alisema kwa sauti ya chini. Tuna muda mfupi sana kabla hawajarudi. Walivunja kufuli la nyumba ile kwa kutumia kipande cha waya. Ndani kulikuwa na vumbi, samani za zamani na picha za watu waliokaa mezani miaka mingi iliyopita. Nadia alihisi hofu na baridi ikipenya mifupani. Faili ipo chumba cha chini, Kelvin alisema. Baba yako aliniambia, kama ikitokea chochote, niweke salama kwenye sehemu ya zege chini ya sakafu. Walianza kuchunguza kila kona. Nadia alikanyaga sakafu, akagundua sehemu moja iliyokuwa inatoa sauti tofauti. Kelvin akachukua nyundo ndogo na kugonga pale. Baada ya sekunde chache, sehemu ndogo ya zege ikapasuka, ikionyesha boksi dogo la chuma. Kelvin alitabasamu. Hili ndilo tulilokuwa tunalifata. Alipolifungua, kulikuwa na bahasha kubwa yenye maandishi, ukweli wa mwisho. Ndani yake kulikuwa na picha, nyaraka za benki na nakala za barua pepe zikionyesha mawasiliano kati ya meneja Gervas na watu wa ngazi za juu serikalini. Ilionyesha jinsi walivyokuwa wakipanga kutorosha pesa kupitia akaunti feki, wakitumia majina ya wafanyakazi wasio na hatia, akiwemo baba yake Nadia.
Nadia alishika nyaraka zile kwa mikono inayotetemeka. Basi hii ndiyo sababu aliuawa, alisema kwa sauti ya majonzi. Hawa watu hawana huruma kabisa. Lakini kabla hajamaliza kuongea, walihisi kelele nje. Magari manne yalisimama ghafla. Milango ikafunguliwa, wanaume waliovaa mavazi meusi wakaanza kukimbia kuelekea ndani ya nyumba. Wametupata, Kelvin alipiga kelele. Chukua faili, toka kupitia nyuma. Walitoka mbio kupitia dirisha la nyuma, wakapita kwenye ua lenye miiba. Risasi zikaanza kupiga ukuta. Pap, pap. Nadia akahisi risasi moja ikapita karibu na sikio lake. Walifika barabarani na kukimbia kwa nguvu. Lakini walipofika kwenye kona moja, gari jeupe likasimama mbele yao. Kutoka ndani, alishuka mwanaume mwenye suti nyeusi na miwani. Ndiyo wewe Kelvin, nilijua bado unaishi, yule mwanaume alisema kwa sauti nzito. Nadia alimtambua mara moja. Alikuwa Gervas, meneja wa benki. Kelvin alisimama bila kuhema. Umenitesa vya kutosha Gervas. Leo ukweli unakuja wazi. Gervas alitabasamu kwa kejeli. Ukweli haujawahi kushinda pesa Kelvin. Ulidhani unaweza kunisaliti na kuishi. Hiyo faili haitafika popote. Kwa ghafla, Kelvin alimgeukia Nadia na kumshika mkono. Kimbia, Nadia, kimbia. Lakini kabla hajafanya hivyo, risasi moja ilisikika. Kelvin akaanguka chini. Pa! Damu ikaanza kumtoka kifuani. Nadia alipiga kelele, Kelvin, Kelvin, huku akiinama kumshika. Kelvin kwa tabu akasema, usilie, hiyo faili peleka kwa afisa mmoja anaitwa Jemedari Mwakipesile, yeye pekee anaweza kukusaidia. Kisha macho yake yakafumba taratibu. Nadia alibaki ameduaa, machozi yakimtoka. Magari ya Gervas yakaanza kuwasha taa zao. Bila kufikiri mara mbili, alichukua bahasha ya faili, akakimbilia gizani kwa nguvu zake zote. Alijua sasa vita imeanza kweli. Sio tena kuhusu jina lake, bali kuhusu haki ya baba yake na watu wote waliotendewa vibaya. Mbele yake kulikuwa giza nene, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa mwanga wa matumaini. Nadia alikimbia bila kujua anakimbilia wapi. Usiku ulikuwa mzito, taa za barabarani zikiwaka kwa mbali, mvua ikianza kunyesha taratibu. Alikuwa ameshika bahasha ya faili kifuani kana kwamba ndiyo maisha yake yote. Alipofika eneo la Tabata, aliingia kwenye duka dogo lililokuwa karibu kufungwa. Tafadhali, alimwambia mzee wa dukani kwa sauti ya hofu, naomba kujificha hapa ndani kwa dakika chache tu. Mzee yule alimwangalia kwa huruma. Wewe ni nani binti? Ninaelekea mahali salama, tafadhali usiulize maswali, Nadia akasema huku machozi yakimtoka. Mzee alimtazama kwa muda, kisha akamruhusu. Sawa, kaa nyuma ya kaunta, lakini usipige kelele. Nadia alijificha pale, akihema kwa nguvu. Sauti za magari zilipita nje, zikapotelea gizani. Baada ya dakika kadhaa, alitoka taratibu na kuanza kutembea kuelekea kituo cha daladala, akijua bado safari yake haijaisha. Kumbukumbu za Kelvin zilikuwa kichwani mwake. Afisa Mwakipesile alisema kwa sauti ndogo, ni nani huyo? Atanisaidia kweli? Alijua jina hilo ni la askari wa zamani wa upelelezi ambaye sasa alikuwa anaishi Mbagala. Ndipo akaamua safari yake ijayo ni huko. Asubuhi ilipofika, Nadia alipanda bajaji ndogo iliyokuwa ikielekea upande huo. Alikuwa amevaa nguo kubwa na miwani ya jua kuficha uso wake. Wakati anapita, aliona mabango ya polisi yenye picha yake yakining'inia barabarani. Anasakwa, Nadia Mfaume, mtuhumiwa wa wizi wa fedha. Moyo wake ukadunda kwa nguvu. Mungu wangu, wananiita mwizi sasa. Alifika Mbagala mchana. Baada ya kuuliza kwa watu wachache, aliambiwa afisa Mwakipesile anaishi nyumba ya tofali nyekundu nyuma ya kanisa dogo. Alipofika, aligonga mlango mara mbili. Mlango ukafunguliwa na mwanaume mzee mwenye ndevu nyeupe na macho makali kama ya simba. Unataka nini? Aliuliza kwa sauti nzito. Nadia akamwangalia kwa hofu. Naomba msaada wako. Jina langu ni Nadia. Kelvin aliniambia nije kwako. Jina la Kelvin lilipofika, uso wa mzee ule ukabadilika. Kelvin? Unamaanisha Kelvin wa idara ya uchunguzi? Ndiyo, ameuawa jana usiku, Nadia akajibu huku machozi yakianza kumtoka. Mwakipesile alinyamaza kwa muda mrefu, kisha akasema, ingiza hiyo bahasha ndani haraka. Walikaa sebuleni na Nadia akamweleza kila kitu kutoka mwanzo, baba yake kuuawa, uongo wa Gervas na Kelvin kuuawa. Alipomaliza, Mwakipesile alifungua faili kwa makini. Aliposoma karatasi mbili tu, macho yake yakapanuka. Mungu wangu, sikujua hawa watu wamefika mbali hivi.
Akasimama taratibu, akamwangalia Nadia. Binti, hii ni hatari sana. Faili hili lina majina ya watu wakubwa sana. Wapo mawaziri, wakuu wa idara na hata ofisa wa usalama wa taifa. Kelvin alikuwa sahihi. Hii ndiyo siri iliyomuua baba yako. Nadia alitetemeka. Kwa hiyo tutafanyaje sasa? Mwakipesile alitembea hadi dirishani, akaangalia nje. Kwanza lazima tuhakikishe faili hili linawafikia watu sahihi. Nitawasiliana na rafiki yangu wa zamani serikalini, anaweza kulipeleka kwa rais mwenyewe. Lakini mpaka wakati huo, hutakiwi kutoka hapa. Wanakutafuta kila mahali. Alipokuwa akiongea, simu yake ikalia. Aliinua kwa haraka, akajibu. Alo, sauti ya kiume upande wa pili ikasema, Afisa Mwakipesile, tunajua una huyo msichana. Usijaribu kuwasiliana na mtu yoyote, vinginevyo wote mtakuwa marehemu kabla ya jua kuzama. Simu ikakatwa. Nadia alishtuka. Wamejuaje niko hapa? Mwakipesile akavuta pumzi ndefu. Ina maana tunafuatiliwa na mtu aliye karibu. Akamtazama Nadia kwa macho ya uchungu. Binti, hii si vita ya kawaida tena. Huu ni mchezo wa hatari. Na sasa hakuna kurudi nyuma. Nje, gari nyeusi lilikuwa limeegeshwa kimya kimya, watu wawili ndani yake wakiangalia nyumba kupitia miwani ya usiku. Mmoja akasema, lengo limepatikana. Tuamuru muda gani tuingie? Usiku ulipokaribia saa 8, nyumba ya afisa Mwakipesile ilikuwa kimya. Nadia alikuwa amelala kwenye sofa, akiwa amechoka sana baada ya siku nzima ya hofu. Mwakipesile alikuwa mezani, akisoma faili lile kwa tochi ndogo, macho yake akisoma kila jina kwa makini. Watu hawa hawana utu kabisa, alijisemea kimya kimya. Hawa ndio waliosababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia kwa miaka mingi. Akasikia kelele ndogo nje. Alitazama dirishani, kivuli kikapita haraka nyuma ya nyumba. Akahisi hatari. Haraka akamwamsha Nadia. Nadia, amka! Nadia akafumbua macho kwa hofu. Nini tena? Wanakuja. Wamegundua tulipo. Kabla hata hajamaliza maneno, risasi ikapiga dirishani, paa! Vioo vikapasuka vipande vipande. Nadia aliruka chini kwa hofu. Chukua hii. Mwakipesile alimpa bahasha ya faili. Hakikisha faili hili halipotei. Kama kitu kitatokea, kimbia kupitia mlango wa nyuma. Elekea pale kwenye nyumba yenye bendera ya kijani. Waambie nimeletwa na afisa wa zamani. Watajua. Lakini wewe je? Nadia akalia. Mzee akatabasamu kwa huzuni. Nimeishi muda mrefu sana binti, lakini wewe bado una maisha mbele yako. Huu ni wakati wako wa kuishi na kuleta haki. Kelele za magari zilianza kusikika nje, watu waliovaa mavazi meusi wakazunguka nyumba yote. Mwakipesile akachukua bastola yake ya zamani, akaelekea dirishani. Wakiingia usiangalie nyuma, kimbia tu. Sekunde chache baadaye, mlango ukavunjwa kwa kishindo kikubwa. BAM! Risasi zikaanza kurindima ndani ya nyumba. Nadia akakimbia kupitia chumba cha nyuma, machozi yakimtoka, moyo ukidunda kwa nguvu. Alipopita sebuleni, alimwona Mwakipesile akipiga risasi akiwazuia wale watu. Kimbia Nadia! Alipiga kelele. Nadia akakimbia gizani, akapita kwenye ua, akavuka ukuta wa chini kwa tabu, miguu ikichubuka. Aliposimama nje, alisikia mlipuko mkubwa ukitokea ndani ya nyumba. Akaangalia nyuma, moto mkubwa ukaanza kulipuka. Mungu wangu, akasema kwa sauti ndogo. Mzee amejitoa mhanga kwa ajili yangu. Aliendelea kukimbia usiku mzima mpaka alipofika kwenye nyumba yenye bendera ya kijani kama alivyoambiwa. Aligonga mlango mara tatu. Mlango ukafunguliwa na mwanamke mwenye macho makali. Unataka nini usiku huu? Nadia alitoa bahasha, akasema kwa sauti dhaifu, afisa wa zamani alinituma. Mwakipesile. Wanawake wawili ndani ya nyumba walitazamana kwa mshangao. Mmoja akamvuta Nadia ndani kwa haraka. Haraka, ingia kabla hawajakufuata. Ndani kulikuwa na vifaa vya teknolojia, kompyuta, redio za mawasiliano na ramani za jiji. Nadia akagundua si nyumba ya kawaida, bali ni kituo cha siri cha waandishi wa habari na wapiganaji wa haki. Mwanamke yule akamwangalia kwa makini. Mimi ni Ruthi, rafiki wa zamani wa Mwakipesile. Alikuwa ametuonya siku moja hii itatokea. Hicho ulichonacho mikononi ni ushahidi muhimu sana. Unaweza kubomoa mfumo mzima wa uhalifu nchini. Nadia akashika faili lile kwa nguvu. Niko tayari kufanya chochote, hata kama itanigharimu maisha yangu. Ruthi akatabasamu kidogo. Huo ndio moyo ambao Mwakipesile alipenda. Lakini lazima tuwe makini. Watu hawa hawatacheza. Tutaitumia taarifa hii vizuri. Waliamua kuficha faili hilo kwa njia ya kidigitali, wakilituma kwenye seva salama.
Walipokuwa wakimaliza, simu ya Ruth ikalia, ujumbe wa sauti kutoka kwa mtu asiyejulikana. Mlikuwa mmefikiri mnaweza kututoroka? Tunajua kila hatua mnayopiga. Faili hilo halitafika popote. Usiku huu utakuwa wa mwisho kwa wote. Ruth na Nadia wakatazamana, mioyo yao ikidunda kwa hofu. Nje, magari kadhaa meusi yalikuwa yanakaribia nyumba hiyo. Nadia, Ruth akasema kwa sauti ya uthabiti, unaona dirisha la nyuma, kuna njia ya kutokea chini ya nyumba. Ni tundu la dharura. Ukitoka huko, nenda kwenye bandari ya Kigamboni, kutakuwa na mtu anakusubiri. Huyo ndiye mtu wa mwisho kabisa, aliyekuwa rafiki wa baba yako. Risasi zikasikika tena nje. Nadia akachukua faili na kukimbia kupitia njia ile ya chini, akiwa na machozi usoni. Alipokuwa akitoka gizani, aliapa kimoyomoyo, sitatulia mpaka ukweli wote ujulikane. Wameniondolea kila mtu niliyempenda. Sasa ni vita yangu. Usiku wa manane, Nadia alifika bandari ya Kigamboni akiwa amechoka, nguo zake zikiwa chafu kwa vumbi na matope. Alikuwa ameshika bahasha kifuani, kama kitu cha thamani kuliko maisha yake. Baharini upepo ulikuwa mkali, taa za mashua chache tu zikimetameta mbali. Alitembea taratibu hadi sehemu ya maghala makubwa. Kila hatua aliyopiga ilisikika wazi. Akaanza kuogopa. Je, ni mtego mwingine? Aliwaza. Ghafla akasikia sauti ya kiume nyuma yake. Umefika salama, Nadia. Aligeuka haraka. Aliona mwanaume mwenye umbo kubwa, suruali ya jeans na koti jeupe la ngozi. Uso wake ulikuwa na alama ya kovu upande wa kushoto. Wewe ni nani? Aliuliza kwa sauti ya tahadhari. Mwanaume akatabasamu. Jina langu ni Meja Darius. Nilikuwa rafiki wa karibu wa baba yako, Mfaume. Macho ya Nadia yakaanza kujaa machozi. Ulimjua baba yangu? Ndiyo, alisema kwa sauti ya huzuni. Tulifanya kazi pamoja miaka mingi katika idara ya usalama. Alipoanza kuchunguza ufisadi ndani ya serikali, walimgeukia. Nilijaribu kumwokoa, lakini nilichelewa. Wakamchukua usiku ule. Nadia alishika kichwa chake. Kwa hiyo, ni kweli baba yangu aliuliwa kwa sababu ya kile alichogundua? Meja Darius akainama, akachukua bahasha kutoka mikononi mwa Nadia. Ndiyo, hiki kilichomo hapa ndicho alichokuwa anakusanya kabla hajauawa. Majina, mawasiliano, akaunti za pesa chafu na mpango mzima wa magenge ya viongozi waliokuwa wanaiba fedha za miradi ya wananchi. Aliifungua bahasha, akatoa kurasa chache. Nimekuwa nikikusanya ushahidi huu kwa miaka 10. Lakini sasa wewe ndiye tumaini jipya. Ukiwa hai, ukweli utaendelea kuishi. Kabla hawajamaliza kuongea, waliona taa za magari zikikaribia bandarani. Ilikuwa misururu ya magari matatu meusi yanakuja kwa kasi. Meja Darius akahema kwa hasira. Wamefika mapema kuliko nilivyodhani. Nitakimbia wapi sasa? Nadia akauliza kwa hofu. Darius akamshika bega. Sikiliza vizuri, kuna mashua ndogo pale mwisho. Chukua hii flash disk. Akamkabidhi kifaa kidogo. Ndani yake kuna nakala ya faili lote. Ukitoka hapa, nenda Bagamoyo. Kuna waandishi wa kimataifa wanaosubiri habari hii. Ukikabidhi hii, kila kitu kitafichuka. Nadia akasema, na wewe je? Darius akatabasamu kwa huzuni. Kuna vita nyingine lazima nimalize hapa. Ghafla milio ya risasi kaanza tena. Pa, risasi zikapiga kwenye chuma za bandari, zikatoa sauti ya chuma kinacholia. Darius akamvuta Nadia chini, wakakimbia kuelekea upande wa gati. Walipofika karibu na mashua, Darius akampandisha Nadia haraka. Endesha mashua hii upande wa pili, utaona taa tatu nyekundu. Hiyo ndiyo njia salama. Wakati mashua inaanza kuondoka, magari ya wavamizi yakafika pale bandarani. Watu waliovaa mavazi meusi walishuka wakiwa na bunduki. Darius aligeuka na kupiga risasi kadhaa kuwasimamisha. Lakini kabla hajakimbia, risasi moja ikampata begani. Akaanguka chini. Nadia! Alipiga kelele kwa sauti. Kimbia! Usirudi nyuma! Mashua ilianza kuondoka taratibu, Nadia akilia huku akimwangalia nyuma. Aliona moto mkubwa ukianza pale bandarani, magari yakilipuka, maji yakitawanyika juu. Wakati mashua inasogea mbali, Nadia alifungua flash disk ile mkononi mwake. Alijua huo ndio urithi pekee wa familia yake. Asante baba, asante Darius, alisema kwa sauti ya maumivu. Nitaifanya dunia ijue ukweli. Siku tatu baadaye, taarifa kubwa zilisambaa kote nchini. Vyombo vya habari vya kimataifa viliripoti kuhusu mtandao mkubwa wa ufisadi uliohusisha viongozi wakuu. Majina makubwa yakatajwa, watu wakaanza kukamatwa. Nadia akawa huru kabisa. Aliamua kuondoka mjini kwa muda, Kuanza maisha yake kwenye mji mdogo kando ya bahari, akijenga biashara yake ndogo na kusaidia jamii. Sasa, kila asubuhi, jua linapopanda juu ya maji ya bahari, moyo wake unajaa amani. Hakuna hofu, hakuna usaliti. Maisha yake sasa ni ya furaha na utulivu, akikumbuka kila changamoto kama kivuli kilichopita, lakini hakika ya maisha mazuri iliyosalia mbele yake. Asante sana kwa kutazama simulizi yetu. Kama umefurahia, tafadhali like, subscribe na share ili wengine pia waweze kufurahia. Pia comment hapa chini tuambie ni sehemu gani uliipenda zaidi. Tushirikiane kuenzi simulizi za kuvutia.